Ili afya yake iendelee kuwa bora. Uhali gani?
Niko salama tu.
Uko vizuri Mikoi Kisugu? Jana uliwashuhudia Young Africans. Haujaangalia mpira? Simba Sports dhidi ya APR. Uliangalia mpira wa Kisugu? Au kuangalia mpira? Mukwala alikosa penati. Uliona ile? Mukwala yule wa kuwa akawa. Uliona? Sasa hivi ni asubuhi bado, vipi? Aishi Manula vipi? Mikoi. Mikoi Kisugu. Kaka Mikoi. Aishi Manula. Afu Kibu Dennis bwana amerudi kavaa jezi na kacheza. Kibu Dennis. Kibu Dennis. Mkandaji. Mkandaji ulimwona? Hapo timu haijaanza kucheza unakataa kuongea. Ikicheza tarehe 8. Tarehe 8 Mikoi Kisugu. Simba anacheza na Yanga. Una taarifa kweli? Simba versus Yanga. Yaani pale Mkapa saa 1 za jioni. Simba uliokuwa unaizungumza ni tofauti na ulioiona. Ile Simba ambayo ulikuwa unaizungumza unasema mtamba wa panya. Hivi alipiga nani ile mtamba wa panya ule? Ule mtamba wa panya alipiga nani?
Unajua anakukosea sana.
Ule mtamba wa panya, mzee Chembela mbona anashindwa kuzungumza? Mtamba wa panya alizungumza ule.
Mimi nasema anakukosea. Anakukosea sana.
Kwa nini agome kuzungumza?
Anakukosea kwa sababu haya ni mambo ya mpira. Yana uzuri, yana ubaya, yana uzuri zaidi, kwa hiyo huwezi kosa kuongea. Umeona? Kwa sababu labda yana tofauti fulani. Hapana. Anakukosea Kisugu.
Kwa hiyo ile Simba aliyokuwa anazungumza kabla ya kuiona ndo sio yenyewe, si ndio?
Sio ile, sio ile, sio ile, sio ile.
Kaona mapicha picha pale.
Sio ile.
Kampa tena haionekani.
Bado, bado, bado.
Pila biriani alijarudi bado.
Bado, bado sana. Bado sana.
Bado mambo hayajakaa sawa.
Bado sana. Alafu mimi napenda kuongea. Mimi nachoomba kwamba tarehe 8 wakija waje kwa mpangilio. Wasije mchaka mchaka kusema kwamba tuna balee twende tu.
Hiyo tarehe 8 hiyo.
Hapana, wafanye mambo yao ndo waje. Lakini kama
Afu umevaa jezi ambayo inawakumbusha machungu.
na mimi huwa nazungumza kitu kimoja. Si umeona nimeanza kuvaa hii jezi? Basi ujue Young Africa watafika nusu finali.
Eh bana, Mikoi Kisugu 5 hizi hapa tena vipi tarehe 8?
Mimi sijawahi kuvaa jezi.
Mikoi Kisugu tarehe 8. Mikoi, mbona sasa unataka kuondoka? Unataka uende wapi Mikoi? Mikoi.
Leo kavaa koti leupe leo.
Unaenda wapi? Leo imekuwaje?
Leo kavaa koti leupe. Mpe basi maiki yake unaondoka nayo babu.
Leo imekuwaje Kisugu?
Chomoa hicho kimaiki umpe maiki yake anaondoka nayo.
Ameshikwa pabaya leo.
Unajua, sikiliza nikwambie. Maisha yote usianze kumsifia mke kabla hujakaa naye. Kwanza ukae naye muone tabia zake. Alafu pale ndio unasema mke wangu mimi yuko sawa. Lakini yuko kwao anasema mimi mke wangu bwana yuko sawa, mke naoa yule yuko sawa. Umemuona wapi? Hilo ndio lilomsumbua Kisugu. Kaongea sana, matokeo yake sasa hivi anaulizwa hataki kusema. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi nawaambiaga hawa wana Simba hao wao kuona pembeni. Yule bwana mkubwa akiongea maneno 50 basi mchukue 4 au 5.
Kwenye 50 anayozungumza.
Si unaona mwenyewe anakataa kuongea kwa nini? Hizi media wanakuja kila siku hawa jamaa zake, rafiki zake. Kinachomfanya asiongee nini? Nyinyi wana Simba mlikuwa pembeni. Yule babu yenu kinachomfanya asiongee nini?
Kwani kuongea lazima?
Uongo, uongo ukikisiri. Uongo ukikisiri hamna. Mimi sijaletewa mic nikaikataa nikaisukuma hivi hata siku moja. Mimi sijaletewa mic nikaisukuma hivi hata kama niliharibu. Mbona hata kama niliharibu nifanyaje? Siwezi kufanya hivyo. Sio desturi. Sio desturi.
Sio desturi.
Sio desturi.
Sasa Yanga hujaitazama, tunakuulizaje yale yanayohusiana na Yanga hiyo tarehe 8?
Mimi nakwambiaje tarehe 8 mimi Yanga nimetizama South Africa. Wale bale wale nimewaangalia vizuri sana wale. Wale walichokuwa nacho mpira wakipoteza kuutafuta. Lakini wale hakuna mtu pale anaweza kuifunga Yanga.
Hakuna mtu?
Pale mbele pale? Hakuna.
Yule Mukwala hamna.
Mukwala nini? Mukwala katoa penalti ile mwalimu anayetoa mwalimu mbichi. Huyo hapo. Unamweka pembeni. Alafu iweje?
Ukiuliza mkwala, mkwala, mkwala nini? Mkwala hata mimi naweza nikakuwekea mkwala wewe, Jafet ukanikimbia mimi.
Weka maneno ya akiba.
Sasa yule mkwala wa Simba sio mkwala huo ambao unaweza ukapiga.
Weka maneno ya akiba usimalize.
Ule ni mkwala, yule anaitwa mkwala.
Yule mkwala sio mkwala, yule mkwala wa maneno.
Na unafanya kazi
Hamna chochote fanya kazi nini kashindwa mwali yule.
mwali.
Mwali yule sikatengewa kabisa kashindwa kumla.
Kwani wakati wa kwako umefanya
Nenda zako eti anapiga penalty mtu anatoka hapo mpaka leo kule. Anakuja anakimbia utafunga penalty.
huo ndio uongo sasa. Toka leo.
Jamani, hebu jamani niambieni.
Yaani
Yule penalty aliyopewa alichukua hatua ngapi nyuma?
uongo. Naona anazungumza
Alichukua hatua ngapi nyuma? We vipi bwana? Au ulikuwa na umelala na mama baba mkwe? Umeona?
Mkwe
Katua katoka hapa yule muda aliochukua anaweza kaa katoka hapa mpaka pale alipouza nini pale aliposafisha viatu nini. Alafu unakwenda kupiga penalty. Wewe mchezaji bora wa dunia unatoka kule miguu.
Anakosa kina Ronaldo.
Hawaendi vile.
Akina Messi wanakosa.
Sawa anakosa lakini hawaendi vile.
Kukosa penalty.
Mimi bwana nakwambia yule bwana hamna kitu. Mule kitu hakuna.
Huyo ndio atakukanda.
Mimi nakwambia sawa.
Mmemaliza kuzungumza, niulize swali?
Uliza.
Au bado mnazungumza ni wapi?
Huyu namwambia huyu. Yule hamna kitu, penalty ipigwe vile. Hata mimi ukinipa sipigi.
Ulicheza wapi Chembela mpira kama unavyojua kupiga?
Babu, mimi mpira nimecheza Afrika Internet. Ndio maana unaona babu, ndio nikwambia wewe babu, mimi na miaka 70.
Hujacheza. Na mimi ndio kusema
Kwa nini nina nguvu mpaka sasa hivi? Kitu gani kimenifanya niwe na nguvu?
Sasa waliokuwa na miaka 80 wanasema 70.
Mwenda azimu wewe.
Walio na miaka
Niambie, niulize mjukuu wangu.
Wewe una 70, muulize mwenzio ana mingapi?
Nani huyu? Hata sijui kama 60 kafika.
70. Toka 59 mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
59 mdogo wangu kabisa.
Maana unasema 50 sijafika.
Mdogo wangu kabisa.
Mimi 70 naitafuta.
59.
Ndio.
Mdogo wangu kabisa.
Sasa tu yaani wewe unakula sambamba.
Sasa wewe piga hesabu 70 toa 59 unabaki ngapi? Sikubebi wewe au sikushiki hivi nikakwambia jisaidie hapo.
Ni baby. Wewe ni baby.
Wewe vipi? Niulize Jafet bwana.
Sawa, hem turudi
Wewe kakaangu
Bwana nyamaza, mimi kuna maswali naulizwa hapa.
uwanjani. Umemuona Stefan Kiazizi, umemuona Mpumelelo, umemuona Jean Othos, Chama Clatous na wachezaji wengineo wanaounda kikosi cha Young Africans. Nini ambacho unakitarajia kutoka kwa Yanga yako ambayo unaipa maua mengi na kujipa nafasi kubwa zaidi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Wewe Mrundi wewe, naomba tangawizi.
Kwa tarehe 8 au kwa muda gani unaozungumza?
Nazungumza kwa msimu kwa sababu maandalizi ni ya msimu, si ya mechi moja.
Mimi ninachozungumza nazungumzaje? Diamond ni kocha mmoja mtaalamu wa Afrika. Kwa sababu nikikwambia hivyo nina maana. Kwanza kama ndio akiangalia dakika 45 za mchezo tu, dakika 45 zinafika ujiandae. Hiyo nampa big up. Ujiandae. Mimi kwa watu wale walikuwa nao, mimi nasema kwamba tutafika mbali.
Debora Fernandez Mavambo. Umemwona yule mtu?
Watu wamemwona Debora Mwenda nini yule bwana? Debora Mwenda uko unamjua wewe?
Debora Mwenda.
Babu yako yupo?
Debora Mwenda.
Babu yako yupo bwana nakuuliza?
Yupi?
Babu yako wewe, babu yako.
Babu wako wengi ndio maana nakwambia yupi?
Babu yangu mimi.
Babu yako wewe.
Mimi nazungumzia Mavambo, achana
Yupi?
Ndio nakwambia ibada yupo nakuuliza.
na huyu wa kwenye tasnia, nazungumza huyu mchezaji. Wewe umepeleka kwingine. Mimi naulizia Debora. Wenyewe wanamuita Dibra Mavambo.
Yule Debora bwana. Debora nimemuona.
Haya, sawa. Sawa, Debora umemuona?
Nimemuona. Atawasaidia.
Atawasaidia. Mali ipo.
Atawasaidia lakini kwenye michezo mingine ya ligi hiyo. Atawasaidia, sio tarehe 8.
Sio tarehe 8. Tarehe 8 tuachie Young Africans.
Mimi nasemaje, ngao ile tunachukua ubao ule.
Simba asijihusishe.
Ubao ule tunachukua, tunamtoa yule anapumzika akajifunze tena tuanze naye ligi. Lakini kusema kwamba yule ataendelea aifunge Yanga aendelee, hiyo si kweli.
Sasa hiyo mechi inachezwa saa 1. Utaondoka maana kwako umesema shamba.
Hiyo saa 1 ile ndio muda wetu huo. 12 kwenda saa 1 huo ndio muda wetu, na ndio lazima anakufa huyo jamaa.
Kwa hiyo
Muda huo unamzuru Simba.
Yaani yenyewe mbeleko.
Muda huo Simba unamzuru. Lazima afe.
Sawa, unawaambia nini wadau wa michezo?
Wadau wa michezo wepi sasa? Wa Yanga, wa Simba?
Wadau, yani wadau ni wote, Simba.
Wadau wote mimi naambia waje waangalie mpira tarehe 8, siku ya Alhamisi nafikiri itakuwa. Maana nilikwenda sehemu nikaambiwa siku ya Alhamisi mpira ndio unachezwa.
Hiyo sehemu ulienda.
Anategemea uganga wa Kenya, anategemea waganga.
Hatari.
Babu, huwezi kununua samaki ukakosa kununua nyanya, pilipili, ndimu.
Sumbawanga
Hiyo itakuwa sio mboga.
timu zingejaa, Pemba timu
Unanielewa ninachokwambia? Huyu ananielewa?
Muulize kama anakuelewa.
Imejaa.
Jafeti, ukinunua kitoweo ukipeleka nyumbani, kama hakuna nyanya, hakuna ndimu, labda kama wewe mwenyewe mtaalamu wa kula pilipili, mkeo lazima atakuuliza viungo mbona hakuna?
Unategemea uchawi. Ushapitwa na wakati.
Umempelekea samaki, viungo viko wapi?
Vilivyowekwa sio
Kwa hiyo viungo hivi lazima. Yule bwana alizungumza yule.
yaani uchawi wetu.
Ina maana mimi ndo naonekana.
Yaani unaona uchawi unalipa.
Umeona Jafeti? Ndio nikwambie kwamba
Kwa hiyo viungo umeviweka vizuri Chembela.
hawa watu wa Simba
Basi kaibe na wewe unatumia uchawi huo.
Viungo.
viungo viko sawa.
Viungo vipo sawa.
Samaki wapo lakini viungo viko sawa. Hakuna mtu asiyeweka viungo kwenye mboga yake hata siku moja.
Kwenye dabi wanasema lolote linawezekana, likitokea lolote likawezekana, viungo vyako vitafanya nini?
Nasemaje? Mimi naomba siku ya Jumatano niulize.
Jibu swali. Jibu, unaona sasa nahama.
Kama utapata bahati ya kuja.
Sasa mchezo ni Alhamisi, Jumatano niulize lipi?
Unahama. Uchawi tena ufanye kazi tena.
Uniulize mimi.
Chembela kama Chembela, mzee wa kibuyu, kibuyu
Kaa Chembela kama Chembela, mzee wa kibuyu, niulize mimi.
Simehakikishiwa.
kimechungulia.
Ndio nakwambia uniulize mimi.
Safari hii kibuyu kinakaa vipi?
Mimi nasema Simba anakufa. Natoa kauli Simba anakufa.
Unaona
Kwa balehe wale Simba anakufa.
anaenda mbele, anarudi nyuma.
Hiyo ni kauli unaiweka
Mimi naiweka Simba anakufa kwa balehe wale.
Chungulia kwa babu.
mzee Chembela.
Hana uwezo wa kutufunga mara mbili si kwa kwenye ubao ule.
Jamani,
Uwezo huo hamna.
Hamna.
Kama ndani umemkanda nje
Mimi nakwambia hamna.
Ijumaa hapa huyu hayupo hapa.
atakimbia.
Hawa wanasema wameuza maduka.
Ijumaa hapa hayupo. Hafiki hapa.
Sasa sisi tunataka kuangalia ilikuwa maduka au uwezo.
Ataenda kumtafuta babu yake aliye Mungu
Hiyo tarehe 8.
Unaisikia?
mganga.
Hiyo tarehe 8 ndio tutajua kwamba ilikuwa maduka au uwezo. Ndio utajulikana hapo. Umenielewa? Kufa anakufa babu.
Mimi nikushukuru mzee Chembela.
Kufa anakufa. Sasa nashukuru. Mimi nasema.